Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kimataifa dhidi ya ulanguzi wa binadamu, imebainika kwamba asilimia kubwa ya watu wanaojipata katika mtego huo ni wanawake.
Kupata uhalisia wa hali ilivyo kwa sasa, tunaungana na mwanahabari wetu kutoka Pwani, Asha Bekidusa, ambaye alizungumza na afisa wa mipango shirika la Trace Kenya linalowaokoa wanaojipata katika hali hii.
Shukran sana. Kama unavyojua kwamba hii leo ni siku ya kimataifa ya kuadhimisha dhidi ya ulanguzi wa watu kote ulimwenguni, na itakuwa nazungumza na Bi Naomi ambaye ni afisa kutoka shirika la Trace Kenya. Iko vipi kuhusiana na masuala haya ya ulanguzi wa binadamu? Naam, Bi Naomi, kama unaweza kutueleza tu katika ukanda wa pwani ama Kenya nzima kwa ujumla, hali iko vipi kuhusiana na masuala ya ulanguzi wa binadamu?
Mi naweza sema kwamba hali sio nzuri. So far kama Trace Kenya tumeweza kurescue watu 691. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha kabisa kwamba hali sio nzuri sana. Na pia naweza ongezea kwamba si international peke yake, pia ni hapa nchini inafanyika, kwamba ulanguzi unafanyika pia hapa nchini. Kwa hivyo hizo statistics ni za nje na pia ni za ndani ya Kenya.
Kwa hivyo hiyo 691 ni kwamba ni katika kanda ya pwani ama ni kwa jumla?
Kenya nzima na pia nchi nzima. Tuongee kuhusu Saudi Arabia, tuongee kuhusu Qatar, tuongee kuhusu Doha, wote kote huko tumeweza kufika tukarescue watu.
Na ni nchi zipi ambazo sana sana tuseme mnashirikiana nazo kuweza kuendeleza hii shughuli yenu ya kuokoa watu ambao kwa njia moja ama nyingine wamejipata kwamba wamelanguliwa?
Nchi ambayo tunafanya kazi nao sana, ambayo watu wengi wanasafiri kwenda kutafuta kazi huko ni Saudi Arabia. Na kama hujakumbuka, kuna wakati kitambo kwamba serikali iliban watu kusafiri kwenda Saudi Arabia, lakini bado watu walikuwa wanaenda. Unaona? Kwa hivyo watu wanaenda huko kutafuta kazi, kutafuta nini. Saudi Arabia ndo nchi moja ambayo tumeona kwamba iko na matatizo kidogo.
Na je, ni vipi mtu anaweza kujua kwamba hapa nilipofika mimi nimelanguliwa?
Kama umesafirishwa na umepelekwa pahali na lile jambo ambalo lilikuwa limekupeleka huko halikutokea. Kama ulihaidiwa kazi unaenda kufanya kazi kama secretary. Unaenda kupatiwa kazi ya nyumbani, unakuwa unaangalia mambo ya nyumba ama unafanya kazi kwa danguro. Maanake umeenda umehaidiwa jambo lingine, unakwenda kupata jambo lingine. Kwa hivyo hapo kabisa tu hiyo ni kesi ya ulanguzi.
Na katika takwimu zenu, kati ya wanawake wanaume ni kina nani ambao sana sana wanajipata katika hali hii?
Sana sana ni wenye tumefanya kazi nao ni wanawake, na wanaume pia wako, lakini hawajitokei mbele. Kwa hivyo katika hiyo 691 kunao wanaume ambao waliweza kujitokeza mbele tukaweza kuwasaidia, lakini namba kubwa kabisa ni wanawake.
Je, wewe umewahi kupitia masuala kama haya, pengine ulanguzi kwa njia moja ama nyingine?
Mimi hapana.
Na ungependa kuambia nini vijana wapate kujua kwamba hapa ninapohusishwa pengine ni masuala mimi kwamba nalanguliwa?
Kuhamasisha, yani waweze kujikinga na mambo mengine. Unaona, kama shirika hatufanyi watu wasikose, watu wasafiri, lakini wasafiri katika ile njia ya usalama kabisa. Kwa hivyo kama umeenda mahali, umeenda nchi ya nje, ni vizuri kutengeneza documents zako, kopi zako ukajiwekea wewe mwenyewe. Kwa hivyo ile circumstance ikikufikia huko kule unaweza kujiokoa, si ati umeshikwa kwa hali mahututi yenye huwezi kujisaidia. Kwa hivyo umefika huko unaweza kujiokoa, maanake uko na documents zako na unaweza kujisaidia katika ile situation ukajitoa.
Na ni vipi watu ambao wako katika hii hali sasa wanaweza kuwasiliana na nyinyi?
Kabla hawajasafiri wao wanapata, tunawapatia contacts zetu, mtu ambao wakifika huko wanaweza kuwasiliana na sisi ile katika ile harakati ambao wamejipata kwa hiyo situation, contacts zetu, ama pia kutumia partner organizations zenye tuna partner na wao, wakipata kesi kutoka nje wanaitransfer kwetu.
Na kama shirika, ni kesi gani ambao mumewahi kuishughulikia ambao mkaona ni mbaya zaidi? Tueleze tu kwa kifupi kwa mtazamaji.
Kuna kesi yenye tulishaifanya nayo like 4 yenye mwanamke alikuwa anatumiwa kwa vitendo vya ngono na mwanamme na mwanamke, bibi na bwana wa ile nyumba. Nao walikuwa wanaita marafiki zao kutoka nje, bibi naye anaita marafiki zake kutoka nje, wanamtumia katika kitendo kile cha ngono na wanamnyima chakula, wanampiga kila siku akifanya makosa. Naam.
Na ni vipi mliweza mpaka hadi kumuokoa huyu ambaye alikuwa anahusika?
Huyo alipata namba zetu kutoka, nimekwambia kama shirika tunafanya kazi na organizations, Huyo na partner organizations. Huyo aliweza kupata contact zetu kutoka kwa partner organizations, akatupigia simu tukamsaidia. Alipofika nchini, kuna kitu huwa tunawafanyia inaitwa trauma counseling.
Mambo mengi lazima aweze, wengi wakirudi wao hawawezi kuongea, wenyewe wamepitia mambo mengi hawawezi kuongea. Kwa hivyo tunawapitisha through trauma counseling, tunawapatia their voice, na kutoka hapo sasa tunaendelea kuwa partner na organizations zingine wanawapatia maybe business startup kits.
Naam, shukran sana. Na ulivyoweza kusikia kutoka kwa Bi Naomi kuhusiana na huduma ambazo wanatoa kama shirika na baadhi tu ya visa ambavyo wa njia moja ama nyingine wanaweza kushirikiana na wananchi tu, almuradi kuona kwamba wanaweza kupata zile huduma ambazo ziko sawa na jinsi mtu anaweza kujitambua endapo kwamba ameweza kulanguliwa. Alivyosema, miongoni zile njia anazoweza kujua ni kwamba ameahidiwa kazi na akifika kazi sio. Kwa hivyo mtu anapotafuta kazi anahitaji kuwa makini zaidi pamoja na mambo mengine. Kufikia hapo narudi kwako studio.